Linganisha nani kuna wenzetu wamemaliza, wamebakiza hizi finishing ndogo ndogo za kukabidhi. Ni wewe mpaka mje mpige kenchi mfanye nini, hata wamweza na unaona hata yaliyoongeza kuongeza miezi miwili, nasema kuongezea mwezi mmoja, ndio kwa hiyo hana time, hana hata na yeye anaenda kujibu kwa nini na nini. Uzuri umeeleza ripoti. Kwa hiyo sasa hakuna anayeweza kutuongezea muda tena, si ndio bwana?
Sawa.
Hela yako nayo hawakulipi nini?
Kwa kazi niliyofanya nimelipwa. Nimeshalipwa.
Okay. Kwa hiyo sasa utaleta kesho wafundi,
Taifanyia kazi mheshimiwa.
maanake ni nini?
Maana yake ni kwamba ushauri ulionipa nitaufanyia kazi kuleta mafundi.
Oh, ndio utaleta mafundi hawa.
Karibu sana.
Unaona da kazi inaenda, lazima tuweke mafundi uongo
Hivyo nataka kazi iende.
ili kazi iende bwana. Iko angalau huyu angalau, yani hapa ilipo ndo wiki 6 unaweza kumaliza. Nakuelewa. Hapa hii hapa wiki 6 unaweza kumaliza. Milango imeshachoma.
Milango bado.
Shida ila
Shida sio hela. Ni kwamba hapa tuna majengo matano na ukiangalia tuna pesa ambazo inatakiwa ndizo zimetumika ni 152,507,020. Pesa ambazo tumeshalipa ni 128,378,180, ambayo ni 25% ya fedha zote ambazo tumepewa. Kwenye pesa hizi, pesa ambazo tumenunua material ni 108,173,180. Pesa ambazo tumewalipa mafundi ni 20,205,000. Tuna ile shade of material lakini hatuna price. Kwa hiyo hatuna ile 100% kwamba tutamaliza majengo yote. Kwa sisi tulichokubaliana hapa ni kwamba tutaifanya kazi majengo yote, tutapiga bati majengo yote, tutapiga lipu majengo yote, na majengo yote yatakuwa na frame. Tukishafika level hiyo, tunapiga hesabu pesa iliyobaki ni how much. Inatosha kumalizia vitu vyote, na kama haitoshi inabidi ifanyike decision.
sasa hapo mmefanya na nani tuwashauri, kwa sababu hapa kuna kitu ambacho lazima kiishe kabisa. Why should you go for that nani? Wewe sasa cha kufikiri ni kwamba namaliza jengo moja angalau uweze kupima impact. Uweze sasa utandaza kila kitu, weka kila kitu, alafu unaweza kusema okay, hapa sasa hivi cha haraka ni kipi? Hii nyumba complete, hata zikija hela zikaisha, je, nahitaji theater by now? Je, nahitaji nini wazazi? Kwa hiyo chagua jengo moja liwe limeisha kabisa. Then unasema hiki kinachosalia sasa acha nipime ustaarabu. Kwa mfano, nina uhakika madaktari wa kupima theater, kuoperate nini haujawapata. Unaweza tukawa hatujapata haraka operation room na nini, lakini tuna nani ya wazazi ambayo wanawake wanakufa kwa safari ndefu. Kwa hiyo kwa nini tusianje jengo la wazazi likaisha complete, hela inayobaki ikafanya vitu ambavyo sio emergency. Lakini swala la wanawake na watoto ni nini? Ni kipaumbele. Kwa hiyo mimi nageuza mawazo sasa hivi, hakikisha au kwa hela yote ya vyovyote. Then unakwenda kwenye namba 2 ni nini? Je, hii namba 2 tutaimaliza kabisa? Kwa mfano, unaweza kuona lile ni jengo dogo na hii hela nyingi yako imeishia kwenye hili jengo. Okay, unachukua lile jengo dogo ambalo unaona hela yako inaweza ikafit, then unamaliza. Kwa hiyo unaangalia vipaumbele. Sisi sasa hivi kipaumbele chetu cha kwanza ni mwanamke na mtoto, au tuseme maternity ward, si ndio? Huyu mtu operation bado anaweza kusafiri. Hata mimi naonaga watu wako nyumbani na operatiwa Jumatano, yani anatoka nyumbani Jumanne anaenda kufanyia operation, si ndio? Kwa hiyo huyu anaweza akaenda wapi? Mlandizi, au anaweza akaenda Tumbi. Kwa hiyo mimi priority yenu nini nilivyokuwa mnafikiri to reverse. Kwa hiyo la kwanza maternity ward iwe complete. Ndio hapa mkishafanya hivi ambako umefanya kitia bati stop.
Nguvu yote elekeza hapa na ile umesema ni nini ile kitu?
Ilikuwa ni maabara.
Ehe, hiyo na hiyo viishe kabisa kwa hela iliyosalia. Halafu nyingine inayobaki ndo waze sasa. Okay, sasa.